Guys, kuna mtu ameniuliza swali ambalo nimelichukulia na uzito sana. Hili swali nimechukulia na uzito sana na nikasema I have to come back here tushauriane ama tuulizane. Na what was the question? Na swali lilikuwa ni kwamba anaulizwa KG, ni vipi kuhusiana na mshahara mpya ambao umekuwa updated Saudi Arabia? Yes, it's true of course, nimejaribu kutafuta kwa hizo site nikaona kweli mshahara umepunguzwa, na si kuwa ati umepunguzwa kwa wale ambao wanaendelea kufanya kazi. Kama wewe uko ndani ya Saudi unafanya kazi, unaendelea kufanya kazi sahihi, mshahara wako utabaki ule ule ambao unaenda kulipwa. Not unless yule mwenye unamfanya kazi mwenyewe tu amue aseme ya kwamba anakuongezea pesa mwenyewe tu, yani si kwa ati akusainishe contract mpya ya kuonyesha pesa iongezwe. Lakini sasa for those new guys ambao wanakuja sasa, wale watu wapya wageni ambao wanakuja sasa kutoka Kenya ama kutoka nchi yote ile ya East Africa kuja Kenya, mshahara wao uko categorically umepunguzwa. Special walikuwa wamesema Uganda, Tanzania and Kenya, kuna pesa kadhaa ambayo imepunguzwa kwao, kutoka almost 1200 or 1100 to almost 800. You can imagine. So in this hii maisha ambayo tuko sahihi, yani hii state ya maisha ambayo tuko sahihi, mtu anakupunguzia mshahara. Just imagine that situation. Si kitu fiti. Mimi nimeona, lakini nikasema sisi kama sisi hatuna hiyo nguvu ya kuwalazimisha aidha wapandishe ama tukatae, kwa sababu hawa ni watu ambao wanatafuta cheap labors na kila mahali wanawapata cheap labors. Once wakiwatafuta they are available. Sasa unaona shida ambayo nitalaumu sana, I will complain, I'll direct my complaints to our agents, yani sana sana agent zetu, yani wale ama agent na in general our government as well. Pia serikali yetu pia inahusikana na hili jambo, kwa sababu laiti serikali ya Kenya ama laiti serikali ya Tanzania ama Uganda wangesimama kidete na kusema kwamba waajiri wetu ama mtu yoyote yule ambaye atoka nchi yetu kwenda kusafiri nchi ya Saudia anafaa alipwe pesa kadhaa kadhaa, anafaa alipwe 1500, 1700, 1800. For sure wangelipa, kwa sababu it's only way, yani wachukue, wapende wakatae. Kwa sababu just imagine hawa ni watu ambao wanachukua players from outside of the Saudi Arabia, yani wachezaji wa mpira, na wanalipa millions of riyal. They pay these guys millions of riyal within days, hours, dakika, yani unaelewa? Hao ni watu wanachukua players nje ya nchi, players ambao wako nje na nchi, yani players ambao football players, I'm talking about football players ambao they are just entertaining. Their work is to entertain and they pay them a lot of money. So why don't they pay our, yani hawa wasichana wetu ambao wanafanya kazi ngumu sana na nyumba, mbona wasilipe pesa hata kama at least ile ya chini kabisa, basi tuseme at least mfanyikazi apewe kama tuseme 1500, hiyo ndio pesa ya chini. Kwa nini tusiwe kama Wafilipino wa Kenya? Kwa nini Kenyans wasiwekwe kama Wafilipino? Ile Philippines sai pesa ndogo ambayo analipa unaweza ukamlipa yule jadid, yule mgeni, it's 1500 ile ambayo wameiweka kwenye website zao. So if you can pay these guys 1500, mbona isikuwe these ladies from East Africa? Mbona wasipewe pesa nzuri hao kutoka East Africa? Mbona wasipewe ile pesa ambayo pia hao itawasaidia kukidhi mahitaji yao na familia zao? It's not good thing. Na we do complain this to our embassy wa direct hii kesi kwa serikali yetu, either Kenya, Uganda ama Tanzania, ili wa enforce rule ya kwamba msichana hatoki nchini mpaka hakikishiwe analipwa pesa kadhaa kadhaa. Ikuwe hivyo, yani ikuwe yani msichana hatoki mpaka pesa hii, hamtaki ni basi watachukua, kwa sababu they depend on us of course, yes, kwa sababu wao wenyewe na wenyewe hawezi jifanyia makazi, lazima sisi tutoke kwetu tuende kwao, na sio wasichana ndani ya nyumba peke yake, or domestic workers. We are talking even the people who are working outside of ndani ya manyumba ambao sema domestic workers, that's wenye wanafanya kazi nje kwa makampuni, name them. Au pia wanafaa wawekewe limit ya kwamba mtu fulani na fulani hatoki, lazima upeane pesa kadhaa kadhaa ndo mtoe, bila hivyo hakuna. Watatoa guys. These people are going to give up that money kwa sababu they have a lot of money. But sasa they like wanachukua, wana assume ya kwamba sisi tuna shida nyingi na hatuwezi tukakimbilia kwingine, wakati sahii high demand yetu, yani demand yetu sisi ya kusafiri Saudia imekuwa so high in the way that kila mtu akipata hiyo chance anataka asafiri Saudia. Kila mtu hata ukiwaambia mtu vipi ya kwamba Saudia ni kubaya, Saudia watu wanauliwa, Saudia watu wana hivi na hivi na hivi na hivi.
No one is going to listen to you. Hakuna mtu mwenye atakusikiza. Kila mtu ataka kusafiri aende akajione mwenyewe whatever is up there. Kwa sababu gani? Kuna wale watu baadhi wanaonyesha mfano mzuri. Mtu amesafiri baada ya miaka miwili mitatu, labda amejenga, labda ameajiri watu kazi pia yeye, labda kuna project anafanya, familia yake labda inaishi vizuri kupitia yeye kufanya kazi Saudi Arabia. Of course, so unaona mtu ni ngumu sana aamini ya kwamba huko si kuzuri. Ndio pale unapoona kila uchao utaona ndege za Saudi Arabia zinabeba watu kutoka Kenya kuwaregesha Saudia, na bado zinatoa watu Saudia kuwaregesha nyumbani, either kwa uzuri ama kwa ubaya. So lawama zetu hapa ama lawama zangu mimi nitazidirect kwa government of Kenya, government of Uganda and Tanzania. They should come strong and together so that they can wakaeka ile limit, yani weke limit ya kwamba mfanyakazi wetu si kutoka huku kwenda huko ni pesa kadhaa, no matter whatever atapitia. Alafu kitu kingine guys, pia lazima niongelelea kwamba wako wale watu wengi sana ambao wanatafuta job, of course yes, wengine wamenifuata sana inbox wanatafuta job, fine, sawa, sikatai, but I do like advising people that once ukitafuta job usiangalie mshahara peke yake. Don't come here and uangalie tu yani mshahara wewe ndo unaangalia peke yake. Hautaki kujua welfare yako itakuwaje, welfare yako itakuwaje kwenye unafanya kazi, ma timing zako za kazi, hutaki kujua. Wewe kitu unataka kujua ni mshahara tu. Ukisema hiki jina lilikuwa ngapi, tafuta kujua kukoje huko mahali, utasurvive vipi huko mahali. Sijui kama unaelewa. I understand that you'll stay out of your country for almost 2 good years. Maybe hata inaweza kuwa zaidi ya miaka 2. Watu wangapi wamelalamika kwamba waregeshwe nyumbani, hawaruhusiwi kurudi nyumbani after kutoka safari? Watu wangapi ambao wanapotea wanafika na wanapokonywa simu kabisa? So fikiria hizo mateso kama hayo. Juu hujui unakoenda, unajua tu ulikotoka. So je, ukienda mahali ukipokonywa simu uwe huna communication na watu wako nyumbani, lakini unalipwa pesa, ama hulipwi pesa, muambie paka utalipwa pesa, wakati ukienda nyumbani utalipwa pesa, huna communication, hujui utapeleka malalamishi yako kwa nani. So jaribu kujifikiria, hujui kwenye unaenda. Mshahara mtu anaweza kuambia ukienda kulipa 2000 njoo, lakini je, ukifika kule atakupa? Na asipokupa utafanya nini mpaka ile pesa yako ipate? Kwa sababu ni haki yako, ni jasho lako. Hizo ndio vitu ambavyo unafaa uulizie. Hizo ni vitu ambazo unauliza, yes, nikipata hiyo job, ukitokea la kutokea huko nitachukua hatua gani? Nikipata hiyo job na nisipolipwa miezi 3 ikifika kama sijalipwa nitachukua hatua gani? Those are the questions that you need to ask these agents. Si ati nalipwa shilingi ngapi, 1800, okay fine, basi napanda ndege. Je, ushajua kile kitu kitakacho utapatana na wewe ukishasafiri? That's a big question that we need to ask our people who want us to travel outside there. So this is KG Chipande. Please make sure that you subscribe, like and share the video. See you.